Twende Sayuni, twende kwa Baba.
Twende kwa Yesu.
Twende Sayuni, twende kwa Baba.
Twende kwa Yesu,
Twende Sayuni, twende kwa Baba.
Tukifika mbinguni tutaimba hosana.
Mbinguni tutaimba
Tukifika kwa Yesu, tutaimba hosana.
Mbinguni tutaimba hosana.
Tukifika kwa Masia, tutaimba hosana.
Mbinguni tutaimba hosana.
Na wewe, tu mabalozi wa Yesu.
Na wewe, tu mabalozi wa Yesu.
Na wewe, tu mabalozi wa Bwana.
Na wewe, tu mabalozi wa Yesu.
Na wewe, tu mabalozi.
Na wewe, tu mabalozi.
Na wewe, nderemo, na wewe, shangwe.
Shangwe, na
Na wewe, kusifu na wewe shangwe.
Shangwe, na
Na wewe, nderemo, na wewe shangwe.
Shangwe, na
Na wewe, kusifu na wewe shangwe.
Shangwe, na
Ni wewe tu Bwana, hatuna mwingine.
Kupenda ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe nikufia, hatuna mwingine.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe baba yetu, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe nakuishia, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe nakuheshimu, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe msaada wangu, sina mwingine.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe umeniponya, sina mwingine.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe jemedari, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe twakupenda, ni wewe Masia.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe twakuabudu, hatuna mwingine.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe twakuinua, hatuna mwingine.
Jehova, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Jehova, hakuna mwingine.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono yako, useme ni Bwana.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono yako, useme ni Bwana.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono yako, mwabudu Masia.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono, useme tosha.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono Baba, inua mikono.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono, useme aweza.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono yako, inua mikono.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono dada, inua mikono.
Inua mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono yako, tukuza Masia.
Mikono, useme ni Bwana.
Inua mikono yako, tukuza Masia.
Mikono, useme ni Bwana.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana nakupenda, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana nakupenda.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, ninakusihi shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana nakukuja, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana tawala.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana utukuze, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, utuokoe shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana nakukuja,
Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka,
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 Shuka, Roho Bwana shuka. Shuka, Roho Bwana shuka.
shuka,
Shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Shuka,
Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka.
Roho Bwana.
Makofi, makofi, makofi. Piga makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Piga, piga, piga. Chezea Bwana Yesu kama vile Daudi alicheza. Twende, twende Zayuni, twende, twende kwa Baba. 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 Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari, pale Kalvari. Pale Kalvari ushindi tumepata. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari, pale Kalvari. Pale Kalvari wokovu tumepata. Pale Kalvari ushindi tumepata. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Ay, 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 ay. Cheza, cheza, cheza Yesu. Wacha bariki.
Washa moto. Oh, washa, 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 washa moto wake Yesu. Washa, washa. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani. Zima, zima, zima moto wa shetani. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani. Zima, zima. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani. Zima, zima, zima moto wa shetani. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani. Zima, zima shetani. Ah, washa, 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 washa moto wa maombi. Washa, washa, ah, washa, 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 washa moto wake Yesu. Washa, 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 washa moto. Nakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata. Oh, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata. Oh, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata. Oh, ninakuatia Baba, ninakuatia Tata. Oh, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata. Oh, ta, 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 ta. Oh, ta, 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 ta. Oh, da, di, da, di. Oh, da, di, da, di. Oh, da, di, da, di. Oh, ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata.
Miguuni pako naanguka chini, uinuliwe. Miguuni pako naanguka chini, uonekane. Chini, miguuni pako naanguka chini, uonekane. Anguka chini, miguuni pako naanguka chini, uonekane. Tunaanguka chini Jehova. Miguuni pako tunapotea, uonekane. Mbele zako tunapotea, uonekane. Tunapotea Yesu. Mbele zako tunanyenyekea, uinuliwe. Chini, miguuni pako naanguka chini, uonekane. Chini, miguuni pako naanguka chini, uonekane. Mbele zako ninapotea, uonekane. Napumua, mbele zako ninapumua, uongezeke. Ongezeka ndani yetu Yesu. Tunapumua, mbele zako tunapumua, uongezeke. Naanguka chini, mbele zako naanguka chini, uonekane. Naanguka chini. Nenda mbele za Mungu, ambia Mungu naanguka chini ili akaonekane katika maisha yako. Mwambie unakufa ili akaongezeke, maana asipoongezeka wewe hawezi kuonekana. Baba, tunakuinua tukisema ni asante, tunainua jina lako tukisema unastahili sifa. Wewe ni Mungu na zaidi yako Jehova, hakuna Mungu mwingine.
Siku hizo Hezekia aliugua,
Siku hizo Hezekia aliungua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengenezeni mambo ya nyumba yako,
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia nini? Bwana anasema nini? Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona.
maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza,
Basi Hezekia akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema nini?
akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako
katika kweli na moyo mkamilifu,
katika kweli na moyo mkamilifu,
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya
Neno la Bwana likamjia Isaya kusema nini?
kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako
Ukamwambie nini? Bwana Mungu wa Daudi baba yako
asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako.
asema nini? Mimi nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Na
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambia kwamba Nabii huyu Hezekia ama huyu mfalme Hezekia alitumiwa neno la Mungu kupitia kwa nabii Isaya. Mungu huwa anatuma manabii wake, akamwambia enda waambie Hezekia atakufa. Lakini maandiko inasema Hezekia akangeuka kwa ukuta. Aligeuka kwa ukuta kufanya nini? Tusomee. Aligeuka kwa ukuta kusema nini?
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani,
Akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana, akasema nini?
akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya
E Bwana, kumbuka haya na kusihi
na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
kwamba nimekwenda mbele zako katika moyo,
katika kweli na kwa moyo mkamilifu.
katika kweli. Kuna kwenda mbele za Bwana katika kweli na moyo mkamilifu. Watu wamekosa kuona Bwana ni kwa maana hawajawahi enda mbele za Bwana katika kweli na kwa moyo mkamilifu.
Mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Hezekia, he was to die, alikuwa akufe, alikuwa ameletewa neno na nabii. Unajua nabii anaweza lete neno la uzima ama neno la mauti. Sasa nabii Isaya akatumwa na Mungu, na anaweza tumwa na Mungu aende ambie mtu utakufa. Akaenda akamwambia Hezekia, mfalme hakuwa mtu wa kawaida, he was a king. King is more than a president. Akaambiwa enda umwambie kwamba atakufa, lakini Hezekia akageuka ukutani, akageuka kuomba. Nataka nikuambie kama kuna siri kubwa, ni yule mtu anapenda maombi. Yule mtu anapenda nini?
Maombi.
Sikusikii. Ni yule mtu anapenda nini?
Maombi.
Na yule mtu anaopenda maombi akitembea katika haki na kweli, Mungu atamsaidia. Nataka nimalizie hivi, niombee ndugu yangu. Nataka niseme ya kwamba mpendwa, wacha nikwambie kitu, wacha nikuambie kitu. Nataka nikuelezee hivi, kuna kitu Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Kuna kitu Mungu atatenda kwa mtu katika nyumba hii leo. Anointing imeongezeka. Bwana aliniambia leo hii hata usikuwe na mambo mengi, ombea watu wangu na wataenda kubarikiwa.
Amen.
Hezekia akangeuka. Kama wewe umengeuka tu ukaambia Bwana, nilikutumikia, niliongoza praise and worship, nilienda kanisani kesha, nimetoa sadaka yangu. Kunahitajika uwe kuna kitu unaweza challenge mbingu. Hezekia ameambiwa atakufa, akachallenge, akatuma kitu inaitwa appeal. Kitu inaitwa nini? Appeal. Appeal ni kuambia Mungu, umesema, daktari amesema niko na kansa na sitamaliza miaka 2. Mungu, ninakuambia, ninatuma appeal kwako. Unaona vile nimekutolea sadaka, umeona vile nimekutumikia. Mungu anatuma uponyaji, anasema, anatuma nabii, anakuunganisha na nabii wake. Kama vile ndugu yangu umekuja, I believe God, kile kimekuleta kutoka Githurai utakipokea katika jina la Yesu. Ndugu yangu, kutoka leo maisha yako itabadilika. Ambiwa na chama, chama ni ukweli ama ni uongo? Nikiambia mtu anabarikiwa anakosa kubarikiwa. Nikiambia mtu anabarikiwa anabarikiwa. Nikiambia mtu anabarikiwa anabarikiwa. Jana nimeombea mama ako kwa nyumba kwake akaanguka na akafunguliwa. Nikasikia anapiga nduru ninapoendelea kuomba. Ninajua kwamba kuna wale watu wanazoeanga pasa. Unanizoea tu, najua huyu ndio pasa wetu, anapitianga hapa kwangu, hata ananisalimia na mkatia muogo. Unazoea pasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawazoei pasa, anaamini pasa akiniombea. Ndugu yangu ametoka all the way from Githurai. My brother, ninakutangaza milionea leo. I tell you, utatoka hapa, milango itafunguka, utakuja kushuhudia hata hiyo TikTok uandike hapo, Apostle, Prophet, uliniombea na ukaniambia nitabarikiwa. Kama ulikuwa unang'ang'ana juu ninaona kuna hali umepitia mpaka ukaniambia utapiga simu tuombe utajileta. I tell you, leo hii utaona Mungu. Wakati Hezekia aligeuka kwa ukuta, akaomba Mungu, akaambia ule nabii, rudi haraka uende, hebu soma hapo ili niombee ndugu yangu. Aliambiwa nini Mungu? Aliambia Isaya nini?
Wa 3 akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu
Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya.
Hebu ngojea hapo, ni nani analia leo? Analilia Mungu, si useme amen. Si inua mkono kama unalilia Mungu akutoe mahali. Acha niwaambie mpendwa, sisi tumekuwa tukiamini Mungu. Hata hizi nyumba za Ruto tumepata. Siupigie Yesu makofi. Mbaya hatuwezi toshea bedi sita. Mke wangu amepewa nyumba tayari yako na kifunguo nyumba, lakini mbaya hatuwezi toshea bedi sita. Hatuwezi toshea, mimi siwezi toshea bedi sita. Niko na watoto wakubwa wako na kitambulisho, siwezi toshea. Nahitaji nyumba ya 2 bedroom, 3 bedroom. Sasa hiyo iko hapo tu. Ukiongea na mke wangu vizuri anaweza, ukiongea na pasta vizuri, reverend anaweza kupea nyumba ile inaitwa affordable. Na mimi nikaona jana nikiota nikiwa nanunua shamba ya eka 3, na mzee mkuu alikuwa ananiambia ni sijui ni sehemu ngapi, eka moja sijui 40 by whatever. Kwa ndoto Mungu akaniambia mashamba inakuja. Si inua mikono, inua mikono, sema I receive.
I receive.
Say I receive.
I receive.
Mimi sing'ang'ani kupata pesa. Nilienda Friday, sikuwa nimelipa nyumba, sijui ni Friday ama Thursday, ilikuwa tarehe. Nikawa niko mlimani naomba, nikaombea wamama kama 20. Na nikitoka hapo mtu kutoka UK akanitumia sadaka, nikalipa nyumba yangu na shilingi elfu, nalipa 10,000 kupanda juu. Nikalipa nyumba yangu, nikatumia my daughter, nikatuma mke wangu ya chakula, nikafanya mambo mengi. Sema amen.
Amen.
Leo hii naomba mbingu yako ifunguke, anga yako ifunguke, mtu abarikiwe kwa hii nyumba, mtu abarikiwe kwa hii nyumba.
Amen.
Jana nimeombea mtu akaniambia, basa nauza eka 5 na eka moja ni milioni na nusu, niombee, nitafanya kitu katika madhabahu yako. Wacha nikuambie, utashtukia ukuja upande niko kwa media.
Amen.
Chama, si umeniona kwa TV leo? Si umeniona? Si umeona kuna kitu umeona, si ni kweli? Eh? Utaangalia. Utaangalia. Mbona niliona umecomment wimbo wangu? Au kuona wimbo? Uliona wimbo? Uliona wimbo na ukaniambia kuna wimbo nimeimba ulokwata akibeti wimbo mzuri. Hiyo kimbo ni kimbo. Neno la Bwana likamjia.
Mstari wa 4.
Yes.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia,
Likisema nini? Enenda ukamwambia Hezekia,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi.
mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Nimeyaona machozi yako, tazama,
Tazama, nitaziongeza siku zako
nitaziongeza siku zako
kiasi cha miaka 15,
kiasi cha miaka ya 15,
nami nitakuokoa wewe
nami nitakuokoa wewe na mji huu
na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru,
na mkono wa mfalme wa Ashuru,
nami nitaulinda mji huu.
nami nitaulinda mji huu.
Jambo hili liwe ishara kwako
Jambo hili liwe ishara kwako itokao kwa Bwana,
itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atatimiza jambo hili alilolisema.
ya kuwa Bwana atatimiza neno hili alilosema.
Tazama, nitakurudisha nyuma kivuli madaraja 10
Tazama nini? Nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10
ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
ambao kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
Basi jua likarudi madaraja 10 katika hayo duara.
Basi jua likarudi madaraja kushuka. Simamia hapo. Bwana akamwambia, hakika nitatenda, hakika nitatenda. Nataka tusome mstari Mstari wa 6, nataka tusome mstari wa 6 usikie vile Bwana anasema.
Nami nitakuokoa wewe
Nami nitakuokoa wewe katika mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru,
na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
nami nitaulinda mji huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia tena hiyo mstari wa 6, kila mtu ajue Mungu anasema kitu.
Nami nitakuokoa wewe
Nami nitakuokoa wewe James na mji huu, nitakuokoa pamoja na pipeline, nitakuokoa pamoja na ule mji unakaa, mimi nakaa imara kule juu kupakana na Jenga,
na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru,
na mkono wa mfalme, yaani mkono wa mfalme wa Ashuru. Ashuru ndio alikuwa mchawi wa aliyekuwa anapiga Hezekia. Mungu akaambia Hezekia, hautakufa, nimekuongeza miaka 10 na ngapi? 15, na kupita hapo nitakupigania. Mfalme wa Ashuru ndiyo mchawi wako, mfalme wa Ashuru ndio amekuwa akikuroga, nitakupigania. Hebu rudia, mfalme wa Ashuru,
na mkono nami nitakuokoa wewe na mji huu
nami nitakuokoa wewe na mji huu
na mkono wa mfalme wa Ashuru.
na mkono wa mfalme wa Ashuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme amen.
Amen.
Yaani ni nani anakuwinda? Nitakuokoa na hiyo mchawi, nitakuokoa na huyo mama huo unaona usiku katika ndoto akikukimbiza, akaambiwa nitakuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Syria alikuwa anapigana na Israeli. Sasa Mungu hajashuka aokoe Hezekia peke yake, anamuokoa pamoja na mji wake, anamuokoa pamoja na nchi yake, na anamwambia huyo adui ambaye amekuwa akikukimbiza, nitakuokoa kutoka kwa huyo adui, nitakuokoa kutoka kwa huyo mchawi, huyo mchawi wa kijiji ya kwenu, nitakuokoa kutoka kwa huyo mchawi. Bwana akaambia Hezekia, nitakuokoa kutoka kwa huu mfalme wa Ashuru, and Syrian king, I will deliver. Mtu anaenda kuokolewa leo, si mtu aseme amina.
Amen.
Unajua siku hizi nasoma neno nasikia iko na nguvu. Hebu rudia tena, sijui nasomea nani.
Nami nitakuokoa wewe
Nami nitakuokoa wewe na mji huu
na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru,
na mkono wa mfalme wa Ashuru,
nami nitaulinda mji huu.
nami nitaulinda mji huu. Bwana atarudi alinde maisha yako. Inua mikono, sema amina.
Amen.
Unajua saa hii, wacha niwaambie kitu. Hii kanisa kutoka saa hii nitaombea watu wengi sana. Hata nimefikiria nikuwe na ofisi, nitakuwa tu hao wanaenda haraka, nyinyi mko kwa kanisa, pastor mdogo akihubiri, pastor akihubiri, Pastor Redemptor akihubiri, Reverend akihubiri, yule atakuwa na ibada saa hiyo. Mimi niko kwa ofisi naona watu, na hivi karibuni Mungu aliniambia tutahama hii kanisa tujenge kiwanja kubwa.
Amen.
Umesikia huyo amesema anadili na mashamba, hata anaweza uza wewe, umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Chama ni ukienda TikTok nimepata views 70,000 na comment kama ngiri 5, watu wakiitisha maombi. Pasha, ile simu nimepigiwa hii wiki, anga imefunguka. Mungu alitukumbuka Jumapili.
Amen.
Wale watu wanataka kuja hapa mjipange. Unasikia? Ndio umesikia nikisema ukiona nasimama mnachukua mic mnaweka. Kuna mwingine anachukua mic anasema prophet prophesy. Wale watu watakuja hapa si kama wewe una imani. Wana imani tu wanataka waombe. Nimeombea mama mmoja akaniambia pastor, nimeombea pia askari. Ni kama huyu jamaa akaniambia ikamika ya huyu nimuombee, bibi yake ni mwanajeshi, watakuja akitoka leave, bibi yake ako leave, walete mtoto wao nimuombee. Nimeombea watu. Na Jumapili Mungu alisema nini? Atatukumbuka. Si ni kweli? Unajua mimi nataka kuwa serious na Mungu. Uliona nitoa sadaka yangu. Mungu amenikumbuka. Nimecheza, nimeombea hata Susan, niliambia Susan nimekuwa celeb.
Nikafika jana kwa nyumba nikaombea watu, ananiambia ndani nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Pili akanipigia simu ananiambia ndani umekuwa celeb. Ile comment hata wengine wanakutusi bila sikia kuwakanyanga, ananiambia usiwakanyanga. Kuna wale katika maombi hawataki na wale wanapiga. Kuna madevil worship. Sasa hizo za madevil worship tunafuta tu. Wewe mchawi tunafuta, mchawi tunafuta. Mungu anasema nitawaokoa kwa mkono wa Waashuru. Mungu atakuokoa na ndani kwa wale wanakutumia magonjwa, wale wanakutumia kukufunga. Nataka niwaambie hii gari imeamuka. Hii gari imeamuka. Hii gari imeamuka. Hata chama ni amekuja. Chama ni umeamushwa na roho. Umeamushwa na roho. Huyu ni chamani yangu huko mbaya wewe. Chamani wangu alikuwa ameenda kazi ng'ambo. Akanipea sadaka tu. Kimaliza. Chama ni Mungu alikuleta hapa na sababu. Hata dada yetu amekuja. Sasa mbili simuone, leo nimemuona. Tuseme amen. Dada yetu leo ameimba, amepiga magoti, nikasema hey, tumekuwa na praise and worship. Kutoka leo mtoto anatulia. Kimpea tu simu akaa Sunday school. James, si ni ukweli? Umeanza kuamini? Yes. Wacha niwaambie kitu. Mungu ameniambia adjust yourself. Nunua kompyuta, nunua kamera, ukuwe live mpaka TikTok, YouTube, ukuange live mpaka hivi karibuni kuna vitu inatendeka.
Amen.
Mimi nangojea tu. Umesikia huyo anasema atafanya kitu kwa akaunti yake? Umesikia akisema kuna watu wanakuja, nataka wakija na wewe ukuonyeshe, usiniangushe. Ongea na Luka ukiwa hapa, achilia maombi leo. Mmejaribu, pigia Yesu makofi, wamejaribu. Hata wewe bado hujajaribu. Hii kanisa unafikiria ati tunakuja linakuja saa 7 wakiimba utapata tunageuza system. Ndio ndo tunaendaga na Mungu. Nimekupigia leo uniletee mafuta. Juu nilijua nitaombea watu. Pia hiyo ingine nitawapaka. Lakini jiulize, wewe unataka my change. Jana nimeombea watu nikachoka. Yaani hata kuingia niangalie kama festival sijaingia. Mimi tu niko busy. Simu hata saa hii nifungue simu yangu tu online. Sile namba naitishwa kwa inbox yangu, nimepeana namba mpaka nimeanza kuipeana kwa TikTok. Na Mungu akaniambia nini? Sikia nikuambie kitu. Mungu akaniambia season ya Basanana ilipita, season ya Musili ilipita, season ya Jeremia imepita, ya Ezekiel imepita. Akaniambia ni wewe Meja, naenda kukuinua, ni wewe Meja, utakuwa na mvuto wili wana mvusio kuma andu makauma kilanganiko Makueni na Kitui Masaku na Ukamba wamwe na hata kule Kisii watatoka, watakuja kukufuata kwa maana ni wewe nimepea kibali. Si mtu apigie Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Ni kama mko wachawi. Haki ni kama mko wachawi. Nimesema umpigie Yesu kelele, sijasikia hata hapa kwa madhabahu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Yesu shangwe, sema yes. Sema I receive.
I see.
Sema I receive.
I see.
Huyo mama umeona venye ameongea na wewe. Hako serious. Jana nimeombea wamama kama wazee, wamama wananiambia ombea wasichana wangu. Na wako hapa Nairobi ni mamingi hao wamama. Wamama kama 20 jana kwa kichaka. Wengine Kibera, sijui nakaa Syokimau. Kuna watatu nimeombea mmoja, huyu ni mmoja amekuja. Kuna watu wanakuja wachezi. Najua Bible nimekuja kujua ni ya tudogo dogo. Tudogo ndogo tu. Tule tudogo tudogo. Yaani tu mtu hatuna hatuelewi. James, kuna rika yako tu. Watu wanabeti tu. Isipokuwa wewe ni mzuri, unakuja kanisa, unafungua, unahakisha vyombo. Siupigie Yesu makofi. Sijui ni rukaruka ama nilale hapa chini nikueleze nikiwa nimelala chini. Mungu aliniambia hivi. Season ya wale wahubiri umesikia wakisifiwa Kenya imepita, ni wewe sasa ni season yako. Jipange.
Amen.
Hautaki kusema amen kwa maana hautaki.
Amen.
Najua unaweza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni season ya nani?
Yako.
Wewe unafikiri nikifuatwa na watu kama Ezekiel hata wewe utakuwa unasoma Biblia unaenda kulala njaa? Fungukeni akili. Utasimama kwa madhabahu kwanza nikuwe na brando, wewe uende na taksi. Pasha atakuwa na gari 10, wewe ukose hata pikipiki. Kwani umerogwa? Bwana amesema is our season, is our.
Season.
Is our.
Season.
Just activate your mind. Fanya kichwa yako hivi. Sema Bwana Yesu, ninakuamini.
Bwana Yesu, ninakuamini.
Unaweza nitajirisha.
Unaweza
Unaweza badilisha maisha yangu kutoka leo.
badilisha maisha yangu toka leo, toka leo, nibariki, nibariki.
Kutoka leo. Nibariki. Nibariki. Hiyo sauti tu ndio inasikika na watu wananipigia. Mimi hebu nikuulize, si TikTok chama ni mtu anawekanga video hata iendi hata like 10. Si ni ukweli? Kama mimi naweka inaenda 70,000, sasa inaenda 8. Kumaanisha niko na impact. Siko na mdomo mtupu, lakini watu wa pipeline zuku mazengeni. Sasa amepitia hapa hata anaenda na miguu. Sasa watu wa pipeline wako na masengenyo mbaya sana. Wacha niwaambie tunahamisha, utakujanga kazi.
Amen.
Do you believe?
Yes.
Do you believe what I mean?
Yes.
Do you believe what I mean?
Yes.
Nimekuambia hivi, siwezi kuombea watu 100 kwa TikTok hawanijui na ikue hapa Jenga, hata kanisa tunapeleka town.
Amen.
Tutakulipianga fare kama wewe ni mwimbaji. Fare na chips, fare na chips na kuku. Na nakupea katika token. Si upigie Yesu makofi. Unajua Mungu kama Mungu wote. James, wewe ndio utakuwa in charge of instrument. Na utakuwa under salary. Unajua naongea, unaona kama naongea kimchezo. Wacha nikwambie kitu imetendeka na vitu imetendeka. Watu wanalia, mtu wa Mungu, nimejua hakika wewe ni mtu wa Mungu. Niombee watoto wangu wamekuwa walevi. Umeona hata huyu ndugu amekuja. Huyu hata nilikuwa naona ni mtu ako na shida. Hana shida. Umesikia na nini na mashamba baka ya serikali. Ukisikia imechukuliwa ni wao wanachukua. Ni mloka ya shamba. Serikali mtajipanga. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mimi nimekuambia usiku niliota na mzee tunapima shamba huko wangu. Huko wangu. Mahali kunaitwa kwa Wamusiati hapo kwa kona. Nilikuwa naona tuko shamba iko hapo. Napima shamba kubwa. Shamba ya eka 2. Tukapima. Najua ndoto inakuanga mnapima uoni mumalizi. Nikatoka kwa ndoto. Nikapanda asubuhi. Sikuona nikimaliza ndoto. Tukapima, tukapima, tukapima. Nikatoka kwa ndoto nikasema nilale tena tumalizie. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale waliotudharau, Pastor Redemptor, nisikize kijana ako sawa. Wale waliotudharau, unajua watu wa Njenga wako na tumadharau na pipeline. Haka kakijiji kanaitwa pipeline ni kakijiji plot 10. Kanatokanga nyumba za 3500. Mimi naomba uambe uingie nyumba ya 10,000. Si useme amen.
Amen.
Naomba serikali ikutafute pia affordable house upewe.
Amen.
Ukitaka affordable house ona huyu, atakwambia vile utaandikisha. Ha? 826. Kama ninataka nyumba huko industry, ulalange tu kwa kwako, kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu sometimes watu wanaongeanga. Kuna wakati mtu wa Mungu ataongea, kama kuna mapepo iko ndani yako itakwambia uongo. Uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakwambia nini? Uongo.
Mama huko Machakos Mumando na huko ananiambia kijana wangu ako class 6 amepotea. Niombee arudi, nikamwambia siku 7 atarudi. Sasa kama nimekamata Mkambani mpaka Mwingi, naombea watu wa Mwingi. Hivi karibuni hutaniona hivyo, umenizoea tu. Utanizoea tu. Nizoee, lakini nashukuru Mungu hajanizoea. Niko na watu wachache hawajanizoea. James hajanizoea. Nikimtuma anaenda speed. Wacha nikwambie, wewe unafikiri kama Mungu angefungulia na ananiambia atafungulia watu waanze kukuja, niombee watu 100, si nyinyi mtachoka mwende. Watu 100 waingie, kila mtu akiingia na muombea. Mimi namdunga dozi tu, namsomea maandiko. Mungu ameniambia nimekupa neema ya kipekee, utaombea watu hata milioni 1, hautachoka, utawawekelea mikono, utawaombea kwa simu, watapokea neema. Mbingu nimefungua, nimeachilia kibali. Mwanangu ninakubariki, mwanangu ni wewe unainuka. Watu wanakuwa wanakusema vile walisema Ezekiel na wakaenda kule Mombasa kuombewa, akaniambia njia zote zinaenda kuanza kuja God's house of deliverance. Si mtu asimame aseme amina. Ah! Praise be to God.
Amen.
Aikana la linde. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tusomee mstari wa 8. Soma wa 7.
Jambo hili liwe ishara kwako
Jambo hili liwe ishara kwako itokao kwa Bwana.
itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Atakuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Mstari wa 8.
Hadi ngojea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kapepo kako hapo katikati kana kuinteract, usisikie kile nimesema. Sema kashindwe. Unajua sasa kuona na kutambua.
Kashindwe.
Nasikia pepo iko hapa tu. Nitaki usaidike. Akamwambia, hebu rudia hiyo maandiko, sikiza hiyo maandiko, kuna kitu nataka ujue hapo.
Jambo hili liwe ishara kwako
Jambo hili liwe ishara kwako itokao kwa Bwana,
itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili
ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
alilolisema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo hili liwe ishara kwako ya kuwa Bwana atatimiza hili jambo alilosema. Nataka nikuambie ile kitu imetendeka TikTok ni ishara ya kwamba anga yangu imepunguka, ni ishara ya kwamba anga imepunguka.
Amen. Yes.
Bwana akitaka kukubariki anaachilia ishara, anafanya ishara.
Yes. Yes. Ndio.
Hiyo nyumba umepata Reverend ni ishara ya kwamba utakuwa landlord, ni kwa maana umeandikwa hapo landlord. Ni ishara ya kwamba utapata kuwa landlord.
Amen.
Hiyo neema uko nayo, hiyo kuimba umeimba, hiyo kuamuka umeamuka, hiyo baraka unaona ni ishara ya kwamba Mungu atatenda. Soma mstari huyo mwingine,
Mstari wa 8.
mstari wa 8 inasema nini?
Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10
Tazama nini? Nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10
ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
ambao kilishuka juu ya daraja ya Asi kwa sababu ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambia nitarudisha kiwi nyuma mara ngapi? Rudia tena.
Mara 10.
Rudia.
Mstari wa 8. Tazama,
Tazama nini? Endelea.
nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10.
Nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10. Madaraja 10 ni hatua 10. Sema amen.
Amen.
Nitarudisha kiwi ndio hii, ukisimama huo unaiona. Kaambiwa kitarudishwa nyuma, yaani jua ikarudishwa nyuma. Mungu akaambia Hezekia, ili ujue nitakubariki, nitafanya ishara ya kurudisha nyuma kiwi. Ndio unaombeanga mzungu anakuambia, and what is the sign of that prayer?
Anakuambia mwambie ishara ya kwamba Mungu atatenda. Moyo mbea mzungu ananiambia, and what is the sign? Nakwambia, right now you will see a rain. Utaona mvua ikinyesha, ndio utajua Mungu atatenda. Na mimi Mungu akaniambia, umeona vile nimetenda TikTok na watu wameanza kuja, ni ishara ya kwamba yale mambo ninakuambia itatendeka.
Amen.
Kuna kitu Mungu atakutendea. Bwana ataonyesha mtu ishara. Bwana ataonyesha ishara. Unapoombewa wewe mtu wa TikTok, ninapokuombea usikie baridi na moto moto, hiyo ni ishara ya kwamba Bwana amekutembelea.
Amen.
Naombea mtu anakuambia nimesikia kitu imetembea kwa tumbo. Mungu akaambia Ezekiel, hebu soma tena mstari wa 8. Usikie.
Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10
Tazama nini? Nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10, hatua 10
ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
ambao kilishuka kwa sababu
Ya Ahazi,
ya hasi, kwa sababu ya jua.
jua.
Alijua vile linaenda kutua, likarudishwa nyuma. Hiyo wakati Mungu alirudisha nyuma hatua 10. Yaani kukiwa evening akarudisha ikakuwa after. Ikiwa evening jua linatua, akairudisha ikarudi morning. Sijui kama unaelewa. Na kama uelewi utabaki tu. Unajua sasa mahali tumefika, Redemptor hatutabeba mtu. Nana alisema sitakubeba na mgongo. Hata mtoto anafikanga mahali unaambia kanyanga chini. Kanyanga chini, mkaa kashika mandizi, kilele shinda kiboko. Enda kanisa. Si ni ukweli? Sijui kama mnanielewa. Susan, si kweli sasa unanichukua kama, lakini sasa yeye ako pale tu, mama yake anamwangalia. Atafika level yako ambiwa kijana, beba Biblia. Unaelewa? Ni kama mnanielewa, ni kama sieleweki. Na si kujiringa, ni kama nimeinuliwa anga ingine. Na wewe nataka uombe hivi, uambie Mungu, nisaidie niende na level ya pastor vile anaenda. Bwana usiniache. Bwana unanipenda, wacha nitembee na mtu wa Mungu uliyenipenda. Akisema ngari, wacha nipokee hiyo ngari. Akisema plot, wacha nipokee hiyo plot kwa roho. Jana nikakutana na mtu aliyoota pasa, aliota niko na gari. Niambia pasa, niliota uko na gari ya white. Na pasa ile gari imeonekana kwa ndoto. Karibu Yesu, karibu.
Haleluya, karibu Yesu, karibu,
Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu.
Yesu, karibu.
Moyo wangu nataka baraka za Yesu,
Haleluya, nataka baraka za Yesu,
nataka
za Yesu, moyo wangu.
nataka kujazwa na Roho,
Haleluya, nataka kujazwa na Roho, nataka kujazwa na Roho, moyo wangu.
nataka kubarikiwa na Bwana, nataka baraka
Haleluya, nataka baraka za Bwana,
nataka
nataka baraka za Bwana,